Ijumaa tulivu kabisa tarehe 9 mwezi wa 10 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni ya habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Yanga hazikamatiki kwa Mkapa, Samatta apagawa kwa Mbappe na Ozil atemwa kikosini ligi ya Europa. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji. Na gazeti Uhuru Vijijini lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Stars yampa mzuka Ndayiragije. 25 idadi ya wasanii iliyotarajiwa kutumbuiza katika mkutano wa kampeni za CCM leo. Samora kuwaka moto. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Azam FC kuendelea kuibua kina Manula. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Diamond, Kiba, Harmonize hapatoshi leo, ni shangwe la Kiba. Kevin John ang'ara Uingereza. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Ndayiragije asema mechi na Burundi ni mtihani kwetu. Majeraha ya muondosha Boko, Msuva awapiga mkwara. Djokovic sipasi nusu fainali French Open. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Lamine apewa kitambaa cha unahodha Yanga. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Kevin John atamba Ulaya. Lady Jaydee aitwa Basata. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Tatizo nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Ozil atemwa kikosi cha Arsenal Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ndayiragije asikitika kumkosa Boko. Simba Yanga hakuna kulala. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaongeza dozi ya mazoezi. Mwambusi afunguka bado wanahitaji kasi ili kuhimili ushindani uliopo katika mechi za ligi kuu. Boko rasmi kuikosa Burundi. Giroud akaribia rekodi ya Henry katika upachikaji ule wa mabao. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Boko nje Stars, Msuva hatua, Ndayiragije asema maandalizi yako vizuri. Harmonize kuachia albamu ya pili. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema soka ni vita ya vigogo FDL kurudi VPL. Ozil, Romelu watemwa Ulaya. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kutamu, nondo tatu za kaze, mastaa mzuka kama wote, Lamine ndio nahodha mpya. Yanga itacheza versus Mwadui leo Ijumaa saa 1 kamili usiku ukiwa ni mchezo wa kirafiki. Joash Onyango ana surprise yenu matata. Na habari nyingine nasema Tweti Yoko asema huyu Cavani atawabeba Man United. Huko FDL shughuli imeanza. Daraja la kwanza huko tunaomba shughuli imeanza. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema imeisha. Bifu la Ronaldo Ramos la malizwa rasmi. Yok matumaini kwa Cavani. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema mabosi wavamia kambi ya Yanga, watua kwa Carlinhos Tonombe. Gula Mugalu laelekezwa Yanga Sports Club, asema nisipofunga najisikia vibaya sana.
TFF yamchelewesha kocha mpya Yanga. Na habari nyingine nasema Sven asema Yanga hata siwafikiri kabisa. Ile ile kazi ya nusu ubingwa NBA. Na habari nyingine nasema John Bocco aondolewa kambi ya Stars. Yanga kutesti silaha zake leo Chamazi. Hilo ni gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mbele. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mbosso ataja ushoga. Ijumaa la mbana, soma maelezo yake ndani. Na habari nyingine nasema mgombea mwenza ACT aibuka amfungukia Membe. Nandy avua pete uchumba ya Billnass. Haya bwana. Hilo gazeti la Ijumaa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.